Ben Pol in the studio, Brownie akiwa ameshirikiana na Maua Sama, alafu of course tuko na Mwasiti, ngoma yake ambayo imechezwa hapo awali, ameshirikiana na Billnass, inaitwa Bado ndani ya Radio Maisha.
Yeah. Yeah.
Samahani, hapo awali tulikuwa na inaitwaje, problems za vyombo vilivyotengenezwa na binadamu, but we good, we're back. Naitwa Mwende.
Niite Clemmo, the ones two za mwite DJ Mo.
Yes. Tunaingia kwenye 10 naomba maswali 10 rahisi, alafu tunawacha mnakwenda zenu.
Sawa.
Yes, Clemmo I go.
Twende kazi.
Ben Pol, kirefu cha neno X ni nini?
No. Kirefu cha neno X.
EX.
EX. Ah.
Nasikia.
Pass.
Exhibition.
Akali. Exhibition. Ati ni expire. Clemmo, ati mtu akisema ule my ex boyfriend.
Yeah. Ule ex wangu yayo ni expire.
Ati ni expiry boyfriend. Ai, Clemmo bana.
Mwasiti, ushagombana kwa ajili ya mwanaume?
Nafikiri sio kumgombania mwanamke kuniattack kwa sababu ya mwanaume.
Mwanamume wake. Kwa threat, eh? Kabla urudi, kabla Ben Pol, before you go back to Tanzania, kumetokea collaboration kati ya hawa watu wawili.
Yeah.
Nani ambaye utafanya naye kazi? King Kaka, Khaligraph Jones.
Nitafanya na Khaligraph kwa sababu King Kaka nishafanya naye.
Twende kazi.
Mwasiti, kipi bora, kulala njaa ama kushinda njaa?
Bora kushinda njaa. Huwezi kulala na njaa. Huyo upate usingizi.
Nakuuliza vipi, Ben Pol, washikaji wa aina gani huwezi kupiga nao bata?
Yeah.
Watu ambao wako na tabia zipi?
Ambao siwezi kupiga nao bata. Labda watu ambao sio original, watu ambao wako fake kidogo. Siwezi kupiga nao bata kwa sababu anaweza akakuacha saa yoyote.
Wachia bill.
Mwasiti, kwenye phone book yako nani haiwezi pita siku bila ya kumpigia simu?
Mamangu mzazi.
Ben Pol, ukiwa Bongo kitu gani una miss sana kuhusu Kenya? Now that you come here frequently.
Kitu ambacho na miss sana kuhusu Kenya, upendo kama unaokutana nao unavyoenda kwenye media houses, unavyokuwa natembea kwenye malls sometimes. Yaani hii love ambayo unakutana nayo huwa naimiss sana.
Okay.
Exactly.
Oh.
Unajua, kwa hiyo najaribu pia kujifunza kutoka kwa wenzangu walioanguka na wengine ambao wanaendelea.
Jamani, huo mfano siuelewi. Wajifunza kwa wale walioanguka.
Tuje kwa Mwasiti sasa.
Mfano ni mzuri, nafikiri Ben kasema kila kitu.
Tupatieni pia mifano hai.
Mfano,
Nani, nani, kwa mfano?
Unataka kusema mtu nani ameanguka?
Kusema fulani fulani. Hapana, watu wengi unajua pia sio tu kwa sababu mziki ndio umewafanya waende huko. Ni lifestyle ya mtu pia.
Okay.
Kama umeamua maisha yako yawe maisha fulani, utaflow na yale maisha na yatakuumiza hayo hayo.
Yeah.
Kama umeamua kuwa mtu fulani hivi mdogo lakini mkubwa kwenye career yako, mdogo huku mtaani na nini, ukaishi vizuri na watu, pia utaendelea kusurvive vizuri sana kwenye mziki.
Humble.
Ila Mwasiti unatoa mziki kibosi sana. Chukua kama mwaka mmoja unaachilia kazi. Mwaka mmoja ndio uachilie kazi. Mbona?
Toka mwaka jana, jinsi ya kutoa kazi zangu nimebadilisha. Kwa sababu kama ulivyosema nilikuwa natoa kazi alafu nanyamaza, natoa alafu nanyamaza. Lakini toka mwaka jana nina watu nyuma yangu na timu kubwa sana nyuma yangu ambayo inanisupport kwenye kila kitu so far. Kwa hiyo sasa hivi yani kila siku kwenye utakuwa unasikia ngoma.
Okay.
Yaani ni wewe tu useme sipigi.
Kwa hivyo you are back in action.
Kabisa kabisa.
Ona, do you have any questions ungependa kuwauliza? Hashtag yetu ni Mwende Clemmo Konnect. Kuja kwenye live IG kuja waone pale kwa Mwende Macharia.
Yeah.
Ona, speaking of discipline, Ben Pol, kuna kipindi ulikuja ukampeleka mbio mwanahabari. Mpaka tukasema kwa hii studio, ile siku utakuja security watakuwa hapa kwa mlango. Do you have temper issues? Ama ilikuwa ni hiyo particular issue tu? Alikuwa anakuuliza mambo ya mtoto wako.
Mbona?
Mambo ya mtoto na mambo ya mpenzi wangu na nini. Unajua mimi ni artist sawa, lakini pia ni binadamu, au vipi?
Yeah. Correct, correct.
Na kuna naweza kusema kwamba sasa nataka kuongelea hiki, nataka kuongelea hiki. Na watu wamenifahamu kama Ben Pol msanii, au vipi?
Exactly.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba okay, sasa naamua kusema na date na nani au maisha yangu ya mapenzi yako vipi. Naweza kuamua niseme au nisiseme.
Correct.
Kwa hiyo sasa alikuwa ana insist sana kwenye hilo kitu hicho cha kutaka, yani hicho hicho tu, yani kama vile sasa mimi jamani sina nyimbo, sina project.
Mwanahabari.
Tuko mbele pamoja.